Huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya Krismasi, bei ya bidhaa katika jiji la Mwanza imeendelea kupanda wakati idadi ya watu wanaonunua ikizidi kuongezeka. MCL Digital imepata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa soko kuu Hamadi Nchola ambaye ametoa ufafanuzi kuhusiana na baadhi ya bidhaa ambazo zimeonekana kupanda.
Kama ulivyouliza kwamba swala la bidhaa, nianza na bidhaa aina ya mchele. Mchele sasa umepanda bei kutoka shilingi 2200 hadi shilingi 2400 kwa sasa hivi, tofauti na kipindi kilichopita. Kipindi kilichopita mchele ulio shilingi 1800 hadi 1200, lakini msimu huu kwa sababu ni sikukuu umepanda sana. Labda nirudi kidogo na upande wa nyama. Nizungumzie upande wa nyama. Nyama iliyokuwa inauzwa shilingi 5000 sasa hivi inauzwa shilingi 5500. Nyama aina ya mchanganyiko. Alafu steak iliyokuwa inauzwa shilingi 6000 sasa hivi inauzwa shilingi 6500 kwa kilo. Nirudi kwa upande wa kuku. Kuku aliyekuwa anauzwa shilingi 8000 sasa hivi kuku anauza shilingi 14,000 hadi 13,000 kwa kuku mmoja. Na kuku aliyeuzwa shilingi 10,000 sasa hivi anauzwa shilingi 18,000 hadi 20,000. Labda bidhaa zingine ambazo zimebaki pale pale na zingine kushuka kidogo. Labda nizungumzie kidogo kuhusu bidhaa ambazo zimeshuka kidogo ni matunda. Matunda yameshuka kidogo, matunda aina yote tuseme yameshuka kidogo. Nizungumzie labda bidhaa kama maharage. Hata maharage yameshuka bei kwa sasa hivi. Kilo moja iliyokuwa inauzwa shilingi 2000 sasa hivi maharage yanauzwa kilo moja shilingi 1700 hadi 1800 kwa kilo. Niseme kwa ujumla, kwa wingi sasa hivi biashara bidhaa zimeshuka bei. Alafu hata viazi mviringo. Viazi mviringo havijapanda bei, imebaki pale pale ambayo ni shilingi 700 kwa kilo. Lakini hata hivyo viazi mviringo vingeshuka zaidi. Lakini swala la vipimo ndio limechangia visishuke.
Naye mjasiriamali na muuzaji wa nguo katika soko la Makoroboi George Simba ameelezea utofauti ambao ameutambua kati ya msimu huu na msimu uliopita.
Yaani hali ya saizi ni ngumu sana, ni tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunauza sana nguo. Sasa hivi ni kama mwezi wa saba. Yaani hali imekuwa ni ngumu, na unafungua kazi unatoa roki saa 8. Mpaka saizi hatujatoa hata roki. Yule mteja wa kwanza anapokufungulia kazi na maana umetoa roki. Ila kipindi cha nyuma tulikuwa tunafungulia asubuhi saa 2 tumeshaanza kuuza. Sasa hivi mteja anakuja afiki bei, nguo umechukulia 15,000 uze 20,000, anakuambia akupe shilingi 10,000, mwingine anakuambia 7,000, mwingine 5,000. Yaani hali imekuwa ni ngumu kweli.
Hata hivyo, baadhi ya wanunuzi wa bidhaa katika masoko ya jijini Mwanza wanasema licha ya kwamba bidhaa nyingi hazijapanda bei ikilinganishwa na misimu mingine, hali ya kiuchumi bado ipo vibaya.
Kwa saizi biashara bidhaa hazijapanda bei sana, bidhaa ziko pale pale bei, ila kiasi kwamba sisi uchumi tu ndio umekuwa mgumu, tunashindwa kununua, kukidhi, kufika bei. Lakini ukilinganisha na hapo kipindi cha nyuma, kipindi cha nyuma walikuwa wafanyabiashara wengi wanapandisha bei kutokana na sikukuu, lakini kwa saizi naona nao wameshtuka kwamba hali ya uchumi ni ngumu, hata hawajapandisha bei, bei ziko pale pale, sema tu ni kwamba ndo hivyo, uchumi umekaa vibaya na watu hawawezi kukidhi mahitaji na bei, lakini ni zile zile, baadhi ya bidhaa nyingi hazijapanda bei.
Na kulingana na hii, yani kulingana na huu msimu yani. Kwa ujumla yani hii biashara kwa kweli, kwa sababu kila mmoja analalamika hali ni ngumu, hali ni ngumu, kwa sababu yani siwe nikajua kuwa ni kwa sababu gani, hata ukiangalia ndio maana hata hii miti imepanda kwa sababu ya kitu kimoja. Sawa, imepanda kwa sababu ya kitu kimoja. Kila mmoja anakuambia bana, hali imekuwa ngumu kwenda China nini, kwa sababu ina maana wameshapandisha bei kulingana na hali ambayo tulionayo. Umeona?
Kuja jana kwenye kazi, nimefanya kazi hapa, hata kuuza sijauza. Juzi nimetoka na 700, jana nimetoka bila bila.
Ana pointi nzuri sema.
Nimeamua kufunga tu mkanda hapa.
Usogeze sasa, usogeze.
Huu hapa mkanda nimefunga tumboni, sina kitu.
Njaa sana ni.
Kutoka jijini Mwanza nikiripotia MCL Digital, naitwa Jonathan Musa.